Wamuchomba ule mtumia utare itoni.
Tumia utarĩ thoni.
Gathoni Wamuchomba, nimeona ukijitetea sana. Ati wewe ulikuwa umeenda mazishi, nani alikuwa amekualika? Ati wewe umefanyia kazi wanawake, leta wanawake 10 tujue ulifanya kazi.
Yeah.
Ati wewe umetetea vijana, leta vijana 20 tujue umewafanyia kazi.
Hapo.
Muthoni Wamuchomba kinajua ni ile kaburi Ruto amekupea hapa ya kutengeneza avocado. Ndiyo yenye umefungua. Lakini mambo ya umalaya ya siasa tunataka kuambia hivi Gathoni Wamuchomba. Tushakujua, ujitetee, ujifanye kama Kimani Kimanogo shetani alishaongea kwamba wewe ni msaliti.
Kimani Manogo Saitani.
Sisi ni nani?
Yeah.
Sisi hatukunywangi na wewe.
Sisi ni nani?
Yeah.
Sisi si rika yako.
Yeah.
Rika yako ni Kimani Ichung'wah.
Sisi sio neighbor.
Sisi si neighbor. Kimani Ichung'wah ako 56, wewe uko 50, huenda mlikatiana.
Hatusalimiani.
Yeah.
Sasa sisi hatujui hiyo maneno. Sasa kama mnataka hiyo maneno Wamuchomba ujitetee mzuri. Enda waamshe baba ya Kimani Ichung'wah, mtengeneze mazishi next week. Tutakuja tusikie hiyo maneno. Lakini jumlisha mzika. Mkufi alikufiwa na
Alikufiwa.
Mpumuzike.
alipumzika. Baba ya Kimani Ichung'wah apumzike kwa amani, na maneno yenye ulisikia Kimani Ichung'wah akisema kwa Wamuchomba.
Ni ya ukweli.
Ubaya alituachia Saitani.
Na hiyo ndio ya ukweli.
Ya ukweli.
Ukiona mtu akisema mbele ya maiti inakuanga ukweli.
Ya babake.
Yeah, baba yako akikufa na akuja aseme huyu mtu amekufa lakini niko na deni yake. Hiyo ni ukweli.
Ni ukweli.
Sasa Kimani Ichung'wah, asante sana tangu uchaguliwe kwa hii serikali ya Kasongo.
Alisema nini? Alisema nini?
Alisema Wamuchomba tumemtuma huko achunguze hawa watu akituletea ukweli.
Ehe. Kwa opposition. Ehe.
Informer.
Sasa Wamuchomba kuliko uweke kwa Twitter, ita mkutano na Kimani Ichung'wah na mlete sanduku ya baba ya Kimani.
Hey.
Na akuje bunge la wananchi.
Weka hapo ndio muombe nini? Msamaha. Lakini kama hamjaomba shauri ye.
Shauri yao.
Wanabunge wewe.
Oi.
Oi.